Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, tukiwa mahujaji tumejongea mbele ya madhabahu haya, na kama kawaida Mungu anatuzidishia matumaini na tunaamini kwamba anaendelea kusikiza sala zetu. Leo hii anatufundisha ni vema tujifunze kutumia talanta, nafasi zetu kwa kumtukuza Mungu, kujenga ufalme wake, ama kujitayarisha kwa sababu ya maisha yajayo kule mbinguni. Ingawaje tuko hapa duniani na tunashughulika, ni vizuri tukiangazia mawazo yetu na macho yetu ya kiroho kule juu mbinguni. Tunapatana na mfano kwa Mtakatifu Paulo katika somo la kwanza, ambaye anamsifu Mungu kwa sababu amembariki na anamtumia kama chombo cha kueneza wema wake kwa mataifa yote. Watu wa mataifa wamepata kumjua Mungu. Na ndiposa tumesema pia katika Zaburi kwamba mataifa, watu wa mataifa wote wameangaziwa na Mungu kupitia kwa mahubiri, kwa juhudi, bidii ya mtume kama Paulo. Sisi tumejaliwa hizo nafasi, tuzitumie vizuri. Nafasi ni nzuri, ni nyingi, na tukubali kutumika kama vyombo vya kueneza wema wa Bwana. Na kama tulivyosema, itabidi kwanza kabisa tufungue nyoyo zetu, tufanye kazi zote, hata kama Mungu anatutumia kama chombo, tufanye kazi zote, juhudi hizi zote, tukiwa na nia nzuri, tukiwa na roho safi, na bila shaka tutapata baraka. Katika Injili tunapatana na Yesu akimsifu mtumishi ambaye ni mdanganyifu, lakini anasifiwa kwa sababu ya kutumia uelevu. Na Injili inatamatisha kwa kusema watu wa ulimwengu huu wana juhudi, wanajikakamua sana ili wasaidike katika maisha haya. Zile nguvu tunatumia ili tutajirike, tupate sifa, tungezitumia katika kujenga ufalme wa Mungu, tungekuwa tumesonga sana mbele. Sasa wazo hapa ni kwamba, ama fundisho, tutumie nafasi zetu, tutumie mali zetu, tutumie kila fursa ambayo tunapata kuleta watu kwa Mungu na kujenga ufalme wake bila manunguniko, bila tusijione kana kwamba hatuna uwezo. Kijana moja alitembelea ofisi moja ya parokia fulani. Alikuwa anateta kwamba hana kazi, hana school fees, familia yao haina uwezo. Yule padre akampatia mshumaa na shilingi 100 tu. Kijana akauliza, sasa mshumaa ni wa nini padre? Akamwambia, mshumaa huu unawakilisha mwanga wa Kristo, na huu mwanga omba kwamba uongozwe na huu mwanga katika kila hatua utakayochukua, na umtegemee Mungu. Alipotokea toka pale kwa kanisani, ile shilingi 100 akaingia sokoni kama hapa kwetu, akanunua matunda ya shilingi 100. Hapo tu kwa mlango akauza yale matunda yakampatia 1,000. Akaona kwamba kumbe mtu anaweza angaziwa na ajikuze. Sasa kwa ile 1,000 akaendeleza hiyo biashara ya kununua matunda hivyo hivyo mpaka akakuwa milionea, na hata akaanza kufundisha vijana wengine kwamba ukikubali kuongozwa na mwanga wa Kristo, utumie talanta ambazo uko nazo dogo, bila shaka utapata kwamba unapata manufaa na utanufaisha watu wengine. Basi tuombe katika ibada hii, tuwe watu waaminifu na tuwe na hekima, si kama ya watu hapa ulimwenguni tu, bali tuangaziwe na Roho Mtakatifu ili hekima yetu ituangazie, tujue kwamba hatuishi hapa milele, tunaenda mbinguni, na kule lazima tujikane, tusibebane na vitu mingi. Hata kama tuna mali tuzitumie tu kwa ajili ya kutukuza jina la Mungu, na tukubali kutumika kama Paulo tukiwa chombo. Bwana awe nanyi.